Unasikiliza Umoja Radio.
Inatimia mipango ya shetani inagoma kwa jina lake.
Umoja Radio.
Asante sana ndugu Emmanuel.
Nashukuru sana, najua ndio mara ya kwanza Pastor kuwa hapa na labda kwanza niseme kwa wapendwa wasikilizaji kwamba ni kipindi cha mjadala.
Yeah. Kabisa.
Bwana Imani, Pastor kakuja tena, najua labda na la kuongezea kwa mwanzo mwanzo.
Ya, tunashukuru kwanza, nasema kwamba shukrani kwa sababu pasta mwenyewe kaitikia wito, na kila mara nasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwa sababu wanatoka mahali ambapo huenda wangefanya mambo mengine leo. Unajua siku ya weekend ya watoto wanajirusha nini.
Ndiyo.
Bwana, unajua tena.
Lakini ameamua kufanya nini? Kuja kusikiliza, aweza kuongea yale machache ambayo tumemwitia. Kwa hiyo karibu tena na tunashukuru sana kwa ujio wako.
Asante sana. Kwa hivyo tuko pamoja wakati wowote ule, tukineemishwa lazima tuwepo.
Asante sana bwana Pastor.
Yeah.
Labda tuanze kwanza na kujitambulisha kwa wasikilizaji ambao hawakufahamu vizuri, wajue wewe ni nani na basi hayo kwanza matambulisho ya mwanzo mwanzo.
Asante sana kwa wasikilizaji wapendwa. Mimi naitwa Pastor Matendo Makoti. Mimi ni mchungaji wa kanisa linaloitwa JVC hapa kwetu Holanzi katika jimbo la Friesland, mjini Leeuwarden. JVC inamaanisha Jesus Victory Celebration Center. Hapo tunakutanana kila wakati, kila Jumapili jioni ili kuburudika na kumwabudu Muumba wetu. Mimi pia ni mume wa mke mmoja na watoto watatu, na ninashukuru sana, nimebarikiwa zaidi kuwa na jamii na huduma kubwa kama hii.
Ndiyo.
Kwa hivyo naendelea kuona uaminifu wa Mungu. Asante sana.
Nashukuru sana. Na ni kweli tukiongea ni kweli ni kanisa ya JVC, kanisa ya watu weusi au watu wote ambao wanaruhusiwa kuingia pale, au tuione kivipi? Ni kanisa ambayo ina mlengo gani zaidi haswa?
Kanisa letu kama vile nimesema, linaitwa kwa jina la Kimombo ama Kiingereza Jesus Victory Celebration Center.
Ndiyo.
Kwa hivyo Kiingereza sio cha watu weusi peke yake. Kwa hivyo pamoja na lengo ambalo Mungu ametupa kuanzisha kanisa hiyo, ni kwamba watu wote, kila mwanadamu amealikwa kujiunga na sisi ili kuweza kumhubiri ama kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Hatuna lengo lingine kama sio kutangaza Injili kwa watu wote, na kile ambacho sana kinatupatia mtisha wa kusonga mbele ni jambo ambalo Yesu alitupatia ama alipatia wanafunzi kusema kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo hakutuambia tusimame kwa watu weusi tu, hapana, hata kwa wazungu, hata kwa wengine kama wangelikuwepo wa rangi nyingine ya kimanjano ama nyekundu, wote ni binadamu.
Hapana. Ndiyo. Asante sana.
Kwa hivyo tuko hapo kwa sababu kama vile tunasema kanisa letu lina watu wengi ambao ni wa asili ya Afrika na ni weusi, lakini pia tuna wenyeji ambao tunashiriki pamoja.
Ndiyo.
Kanisa letu ni liko kwa community kubwa ambayo inaitwa Grace Communion International.
Okay.
Kwa hivyo Grace Communion International ni kanisa la kimataifa ambalo linapatikana kila mahali pote ulimwenguni na bado linaendelea, mahali halijafika bado linasonga mbele.
Ndiyo.
Na lengo letu ni kwamba kila kanisa la mahali linajipa jina, linachukua jina, linaitwa hivyo, lakini linaendelea kutumika chini ya hiyo community ya Grace Communion International. Kwa hivyo tuko watu, tuko kila mahali.
Asante.
Yeah.
Ukiangalia kanisa yenyewe najua ina jina, lakini ukiangalia kanisa hii ya kwako pamoja na kanisa zingine kuna utofauti kabisa kati ya hizo kanisa au majina ndio naweka utofauti, sijui tuangalie kivipi?
Ndio. Ya kwanza kwa sababu kama mtu ameitwa Matendo mwingine ameitwa Emmanuel inamaanisha ni watu wawili tofauti, lakini wote wanaitwa watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kuna utofauti kidogo katika makanisa kama vile tumesema. Kanisa la kwetu sisi tuko wa Pentekoste zaidi, tunamwamini Mungu katika Utatu Mtakatifu na kusikiliza zaidi mwelekezo na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Ndiposa tukiwa hapo tuko watu huru, tumekombolewa zaidi na uhuru wetu tunauonyesha kwa furaha na kwa matendo na kwa maneno.
Ndiyo.
Tunajaribu tuwezavyo tumuimbie Mungu kwa furaha. Ndiposa ukija kwetu ukipata watu wanacheza ama wanafurahia kwa furaha za ajabu, usishtuke useme mbona hawa sasa ni kiwewe imekuwa namna gani?
Yeah.
Hapana, tunaamini kwamba mahali ambapo tunahitaji kuwa na furaha ni mbele za uso wa Mungu.
Ndiyo.
So hatuna mahali pengine. Sihitaji kuwa mbele za Mungu niogope, nikae serious zaidi, lakini jioni ninaenda kwa club, kwa night club, kwa bara nacheza na furahia. Hapana.
Ni kweli.
Nikiwa mbele za Mungu ni kama vile Sulemani, ni mahali haswa ambapo nahitaji kuonesha furaha yangu, kwa sababu Mungu anakaa katika sifa.
Ndiyo.
Ninapomsifu na kumwabudu anasema ya watu wangu huko wamefurahia kwa yale nimewatendea. Kwa hivyo hivyo ndivyo tulivyo, ndio asili yetu haswa ya kanisa, lakini tunaendelea kwa malengo ya mafundisho ya manabii na mitume na Yesu Kristo katika Biblia.
Ndiyo. Na tukiangalia Christmas inakuja kama vile kanisa JVC mnajitayarisha kitu gani au watu wasubiri nini kusherehekea pamoja na kanisa la JVC kuhusu Christmas?
Ndiyo. Kwanza ningelianza kusema tu kwamba kila mmoja amealikwa.
Ndiyo.
Watu ambao wanaonisikiliza na wale ambao hawanisikilizi, kila mmoja anaalikwa. Sherehe ama sikukuu ya Krismasi ni siku ambayo tunaisherekea kwa hali ya undani zaidi.
Ndiyo.
Sio hali ya nje peke yake, hapana, kwamba tununue miti, tununue maua na mashada, tuweke kwa milango na moto tuwashe, na ndani yetu hamna kitu.
Ndiyo.
La kusherekea ni kwamba zaidi kufurahia ya kwamba tumepata mkombozi, kama vile Biblia inasema Yesu amezaliwa, giza limetoka. Kwa hivyo watu waliokuwa gizani wamepata nafasi tena ya Mungu kuwamulikia mwanga.
Ndiyo.
Yeah.
Na sasa amekuja, ni Emmanuel, anakuja kukaa na sisi. Kwa hivyo ni jambo la kiroho.
Ndiyo.
Kwa hivyo anapokuja kwetu tunasherehekea kiuroho ya kwamba tumepata ukombozi wa maisha yetu ya kiroho.
Ndiyo.
Ambapo tulikuwa huru, tulikuwa chini ya tukiabudu mababu na miungu mingine, lakini sasa tumepata mwanga, tunamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kwa hivyo tunafurahia. Ndiposa katika kanisani kwetu tumejiandaa kwamba lazima watu ingalao baada ya kupata moto moyoni kuwe pia moto kinywani kama kawaida, sinajua.
But hata kinywani.
Ndiyo.
Kwa hivyo tusherehekee na tukipata kikombe cha maji tukichangie na wapendwa, ili kwamba kuweza kufanikisha siku hiyo, kumkumbuka siku ambayo Mungu amefanya jambo la ajabu katika maisha ya wanadamu,
Yeah.
Ndiyo.
jambo ambalo limevunja rekodi ya ulimwengu. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaweka utata sana kufuatana na sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi sijui wanaongea kwamba oh, kwa nini mnasherehekea wakati huu na Yesu hajazaliwa mwezi huu, aidha tariki hizo.
Ndiyo.
Sijui hao watu unaweza ukawasaidia namna gani?
Ndiyo, kwa sababu ukisoma Biblia usema kwamba mwezi wa 6 ndio malaika amekuja na mwezi wa 12 tunasherehekea Krismasi yenyewe, itakuwa Yesu alizaliwa akiwa na miezi 6.
Miezi 6.
Alipozaliwa alizaliwa katika hori la ng'ombe, hakuzaliwa kwa ikulu ili kwamba kila kulikuwa waandishi wa rekodi amezaliwa.
Ndiyo.
Labda Herode pia angetusaidia wakati wa majusi walienda hapo wakamwambia tumeona nyota, kuna mtu amezaliwa, labda angeandika rekodi, lakini jamaa alikuwa na hasira pia.
Ndiyo.
So ilionekana kwamba hakuweza kuliwekea maanani ya kwamba tuwe na rekodi haswa siku gani, tarehe gani Yesu amezaliwa.
Ndiyo.
Kwa hivyo ikaonekana kwamba hakuna siku precise ambayo alizaliwa haijulikane. Lakini ya muhimu ni kwamba sio kujua siku alizaliwa.
Ndiyo.
Ya muhimu ni kujua kwamba alizaliwa, ndio ukweli wa maneno.
Alizaliwa.
Na kama alizaliwa, sisi tunasherekea ile furaha ya kumpokea ya kwamba alizaliwa kwetu.
Ndiyo.
Mungu ametoka mbinguni kuja kukaa pamoja na sisi. Tena amekuja kwa hali ya Waingereza wanasema humble, in a humble situation. Amekuja katika hali ambayo ni yenye upole.
Hali ya upole ni kweli. Hali ya upole ni kweli.
Amezaliwa katika mazingira ambayo yako mbovu, tuseme duni.
Ndiyo.
Na hapo ndio sisi tunashika zaidi ya kwamba Mungu ametujilia. Giza nuru imeonekana, giza limetoweka.
Kwa hiyo watu wanaambiwa kweli waache kuangalia tarehe, sababu tarehe hazina maana.
Hiyo ndio tunasherehekea. Tarehe haina maana.
Umuhimu ni Yesu amezaliwa.
Umuhimu ni kwamba tumempokea, amezaliwa. Hilo ndio sisi tunajua na tunazingatia hilo.
Asante sana.
Yeah.
Nimeshukuru sana, labda tuende kwenye kidogo tu kwenye mapumziko alafu tunarudi moja kwa moja kwa wasikilizaji.
Asante sana.
Baada ya majadiliano ambayo tumekuwa nayo, imekuwa ni muda ambao nimejisikia kwamba tuweze kuchangia neno la Mungu. Tusikilize Mungu ananena nini kwetu jioni ya leo, ili kwamba mahali ulipo usijione ya kwamba umeachwa. Tutaenda kuanza na neno la Mungu kwa sababu tulikuwa tumeomba tulipoanza kipindi, lakini tutaenda sasa moja kwa moja kwa ujumbe wa jioni ya leo. Kichwa cha ujumbe wa leo ni kusema kwamba simama katika lengo. Kusimama katika lengo. Lengo ni kitu gani? Lengo ni lile jambo ambalo kabisa moyoni mwako unaliwekea mkazo na unataka ulifikie. Kwa mfano, ukiwa wewe ni mwanafunzi, lengo lako ni kupata kufanya vizuri mitihani na kuweza kufikiria kupata cheti na kumaliza shule. Hilo ni lengo la kwanza, ili ikusaidie kuwezesha kupata kazi huko kwa siku za usoni. Kwa hivyo, ili ufikie kwa hizo kazi za siku za usoni, ni lazima kwanza upambane na mitihani, na lengo lako ni kwamba kwa sababu sasa wewe ni mwanafunzi, ni lazima lengo lako la kufanya mitihani vizuri, kuwa mwanafunzi mwema, kufanya kila jukumu la shuleni liwe lengo ambalo, iwe mambo ambayo utawekea maanani zaidi moyoni mwako. Kwa hivyo, lengo ni jambo ambalo linatusaidia kuendelea mbele. Mwanadamu ambaye hana lengo maishani mwake kila wakati hujipata ya kwamba ni kama vile kipepeo, anaweza kubebwa huku, anabebwa huku, anabebwa huku, kwa sababu yeye mwenyewe hana lengo maishani mwake. Na watu wengi wamepata shida, watu wengi wamepata matatizo kwa sababu gani? Wamekosa kuwa na lengo, wamekosa kuwa na vision tukisema kwa lugha ya Kifaransa. Wamekosa kuwa na objectif, hawana but mu maisha yao ya kwamba mimi hili ndilo jambo ambalo ninataka nifanyike maishani mwangu, hili ndilo jambo ambalo nataka nilifikie maishani mwangu. Sasa na wengi wamekuwa na matatizo kwa sababu gani? Bila lengo itakuwa vigumu kwako kusonga mbele. Utakapokutanana na changamoto ama utakapokutanana na mambo mengi ambayo yanataka kukuvutia, utakosa msimamo, utakosa kufanya uamuzi. Kwa sababu gani? Hauna lengo maishani mwako. Kwa hivyo inatupendeza kwamba imempendeza Mungu kwamba jioni ya leo tuweze kujadiliana na wewe mpendwa, kusikia neno la Mungu, tuweze kusikia Mungu anasema nini kuhusu lengo la maisha yetu, hasa tukiwa Wakristo tukienda mbinguni. Tuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka, tuna mambo mengi ambayo tunayapaswa kuyafanya, tuna mambo mengi ambayo tunatakikana hata kuwafanyia wengine, ili kuhakikisha kwamba bado tunasonga pamoja katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo tunaenda kuongea pamoja kuhusu kusimama katika lengo. Acha tuende tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10, tunaanza mstari wa 46 ama 46 kwa Kiswahili cha Kongo. Tutasoma hadi mstari wa 52 ama 52. Acha tusome katika jina la Yesu Kristo. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amena. Basi hii ni ujumbe ambao tunaenda kuuzungumzia jioni ya leo, tukijaribu kuyaangalia maisha ya huyu mpendwa kipofu Bartimayo.
ambaye alipokuwa kipofu aliishi hayo maisha. Biblia inatuambia kwamba alikuwa akibebwa kila wakati, anawekwa kando ya barabara na hakuwa na kazi nyingine kama sio kuomba watu wamsaidie, kwa sababu yeye alikuwa kipofu, hangelifanya shughuli zingine zozote. Na katika maisha yake imeonekana ya kwamba alikuwa na haja, aliishi katika hiyo hali, lakini akiwa na haja kusema, wakati gani na mimi naweza kupata muujiza na mimi hii hali nibadilikie. Tunagundua ya kwamba wakati amekaa katika hapo kando ya barabara, siku imekuja ambayo sasa Yesu anaingia Yeriko na akitaka kutoka. Sijui ya kwamba aliambiwa habari na watu ama alisikia umati ama alikuwa ameshasikia habari kuhusu Yesu kitambo, sababu Biblia haituambii hivyo, lakini imeonekana ya kwamba alikuwa tayari amepata habari fulani kuhusu Yesu na kazi ambazo Yesu anazifanya. Ndio maana Biblia inasema kwamba wakati Yesu anatoka Yeriko na wanafunzi na umati mkuu ukimfuata, wakati Bwana Timayo alipo yule kipofu aliyekaa kando ya njia, aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, basi mara moja moyoni mwake akasema, sasa ndio siku yangu ya kupata, ndio siku yangu na mimi nataka nisikilikane. Huenda huyu Mungu, huyu Yesu ambaye anaponya wengine na mimi anaweza kuniponya. Huenda huyu Yesu ambaye amesaidia wengine wengi na mimi pia anaweza kunisaidia. Biblia inatuambia kwamba alianza kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alipaza sauti, alipaza sauti. Na wakati aliendelea kupaza sauti, umati umemwambia kwamba jameni, wewe funga kinywa, nyamaza. Anajaribu kupaza sauti aite Yesu, wanamwambia, wanamkemea, nyamaza, hautakikani kusema, uwe ni kipofu, baki hivyo. Huu mtu haulingani na yeye, ama haustahili kumuita huyu mtu, ana watu wa maana labda kukushinda. Lakini huyu kipofu Bartimayo aliendelea kupaza sauti, anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na wakati alizidi kupiga mbio, wakati alizidi kupaza sauti, Biblia inatuambia kwamba Yesu alisimama. Na wakati alisimama, alisema ya kwamba mumuite huyo mtu. Na wakati walimuita huyo mtu, huyo Bartimayo alisimama. Walikuja sasa wale watu ambao walimkataza asisimame, asilalamike, sauti ilibadilika, usemi ulibadilika. Bwana asifiwe sana. Na tutapata kwamba katika maisha yetu binadamu kila wakati tunakumbana na shida kama hizo. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba, ama ujumbe wa leo ni kwamba kusimama katika lengo. Tukiangalia maisha ya mpendwa Bartimayo, utagundua kwamba alikuwa na lengo moyoni mwake, alikuwa na mahali amebanwa kimaisha, na haikuwa matamanio yake kwamba angeliweza kubaki hivyo. Na wakati alipata fursa ya kusema kwamba ya yule mtu ambaye anaponya ndio huyu, ambaye anasaidia wengine ndio huyu, ni lazima na mimi nipate nafasi aniguse, anitendee muujiza, haikuwa rahisi kwake. Biblia inatuambia kwamba kwanza wakati alipaza sauti, watu wengi, sio mtu mmoja, umati ulimwambia, wewe Bartimayo haustahili, kaa kimya, nyamaza. Kwa Kiswahili kingine wanatuambia wengi walimkemea. Walimkemea inamaanisha kwamba asisubutu tena kulalamika, anyamanze kimya, atulie. Lakini ndugu, kwa sababu alikuwa na lengo, alikuwa na haja, aliendelea kupaza sauti. Aliendelea kusema, Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu, unirehemu, unirehemu. Hadi wakati ambapo Yesu alisema, nei, ni lazima nifanye jambo, siwezi kuendelea na jambo hili linaendelea kuleta utata, ni lazima nimsikilize huyu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuja tu kwa ajili ya kazi hizo, kufungua waliofungwa. Amekuja kuleta nuru ulimwenguni. Nuru hii ilipokuja haikuja tu kwa watu ambao ni wazima, haikuja tu kwa watu ambao hawana matatizo, haikuja tu kwa watu ambao wana ufahari, lakini ilikuja kwa ulimwengu mzima. Inawezekana maishani mwako umekumbana na shida kama hizo. Nataka nikuambie jambo hili. Katika maisha ambayo tulio nayo ulimwenguni, ndiyo tunakumbana na mambo mengi, tunakumbana na shida nyingi, tunakumbana na matatizo mengi, na kila wakati ambapo una jambo dukuduku moyoni, unataka kufanya kila jambo njema, huwa haiko rahisi. Inawezekana hata ndugu wa karibu anaweza akakuvunja moyo.
Inawezekana mtu ambaye haukumtumainia anaweza akakunyamazisha. Inawezekana hata mtu hukutarajia anaweza akakuangusha. Inawezekana watu wasipende mambo yabadilike. Kama wewe ulikuwa mgonjwa kroniki ubaki hivyo hivyo. Kama wewe ulikuwa ni masikini ubaki masikini. Kama wewe ni mtu ambaye mambo hayaendelei maishani mwako vyema, ubaki hivyo hivyo. Hivyo ndio mambo yalivyo maishani. Kwa hivyo utakumbana ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kuanza na wewe kwa mwanzo wanakuwa wazuri watamu, lakini ukifika katikati, kama vile dada Bahati Bukuku alisema, unapoleta mafanikio wanainua vikwazo. So hayo maisha yanaonekana maishani mwetu, tunaishi mambo kama hayo tukiyaona kwa njia moja ama nyingine. Lakini jambo ninataka kukuambia jioni ya leo, kuwa na moyo mkuu. Simama katika lengo lako. Lengo ulilo nalo lisizimwe na mtu kwa sababu ya hataki ufanikiwe, hapana. Lengo lako lisizimwe na mtu kwa sababu yeye anajisikia yeye tu ndiye ana haki, hapana. Jambo lako ni lazima uendelee kumwangalia Yesu, uangalie msalaba, uendelee kusimama katika lengo. Bwana asifiwe sana. Utaona mkono wa Mungu ukikuhudumia na kukutendea mema. Kwa hivyo utagundua kwamba haikuwa rahisi. Hebu imagine ndugu Bartimayo wakati anapaza sauti, umati, Biblia inatuambia umati wengi walimkataza, wengi walimkemea kwamba anyamaze. Lilikuwa ni jambo la kuumiza. Lilikuwa ni jambo ambalo halileti furaha kuona tu wewe unataka uponyaji na uko msituation difficile. Huyu Yesu yuko anaponya vipofu na vilema na viwete, na wewe uko mwa hiyo kriteria, uko kipofu hauoni, unataka uponyaji, wengi wanakukataza. Nafikiria ungelikuwa kwa hiyo nafasi, ungelisikia namna gani? Ungekufa moyo. Labda kungekuwa marafiki. Unajua alikuwa anakaa hapo kwa barabara, labda wengine walikuwa wanaprofite juu yeye ni kipofu, wamubebe wamuibe pesa zake, akuwa naomba pesa wao wanaweka kwa mfuko. Labda wengine walitarajia kwamba yeye ni kipofu, akipona hiyo kazi wako nayo hawataipata tena. Labda wengine ilikuwa ni kwamba huyu jamaa ni kipofu anakaa hapa anatusaidia kupiga bule vizuri. Ikawa mambo sio rahisi. Wakati alisema nataka mambo yabadilike maishani mwangu, nimemusikia Yesu, nimesikia habari zake, nataka mambo yabadilike. Alikumbana na jambo ngumu, opposition ngumu. Wengi walikataa, walimnyamazisha, wengi walimkemea asiseme. Kwa hivyo inawezekana pia ukakumbana na hayo mambo maishani, lakini nina ujumbe kwako, nina habari njema kwako ya kwamba endelea kusimama, uangalie msalaba. Kipofu Bartimayo angelisikiliza watu jinsi wanamwambia wewe kaa chini haufai, labda hangelipata, sio labda, hangelipata kufikiwa. Ama tuseme Mungu, kwa sababu Yesu ni Mungu, alikuwa na huo mpango, alibidi afanye hiyo kazi kwa saa kama hiyo, labda angemhudumia kwa njia nyingine, lakini angelinyamaza. Kwa mfano tuseme angelinyamaza, watu wamwambie nyamaza, asingelipata kuona, kwa sababu alikuwa ni mtu mmoja kontre watu wengi. Inawezekana maishani mwako hakuna jambo linaendelea. Ukigusa biashara binaanguka, ukienda shuleni wenje wa mwisho, ukienda huku kazi ukitafuta haupatake, ukipata kazi kampuni inafungwa, kila inafungwa, ukipata kazi kampuni inafilisika, ukipata kazi mpya mambo yanaharibika. Kuna wengi wako hivyo, lakini mpendwa, nataka kukutia moyo jioni ya leo, usife moyo. Nitakupatia siri moja. Mwanadamu hauwezi kumubadilisha kwa sababu tumeumbwa tofauti. Kuna wale wanataka mafanikio ya wengine, kuna wale hawataki mafanikio ya wengine. Kuna wale ambao wanataka uishi duni, maisha duni. Kuna wale wanataka uishi katika mazingira ambayo hayaridhishi, ili wapate kufanya miraji juu yako, ili wapate kufanya maripoti juu yao, ili wapeane ripoti juu yako. Kuna mambo kama hayo. Kuna wale tu juu ya wivu ama juu ya hali yao mbaya hawataki hali yako ibadilike. Wako maishani, lakini huwezi kuwabadilisha wala huwezi kuwazuia. Labda tuangalie kipofu Bartimayo, wakati alisikia wanamkataza angeanza kupigana na hao watu. Je, angeliweza kupigana na hao watu wengi? Kwa sababu Biblia inatuambia wengi walimkataza. Je, angeliweza kupigana na hao watu wengi? Hangeliweza kupigana, lakini alijua ya kwamba hawa watu siwezi kamwe kuwazuia wasiseme. Wana haki ya kusema, labda wananiona gisi nilivyo, wanafurahia, wanarizika, lakini mimi moyoni mwangu siriziki. Ndio maana ni lazima nipaze sauti. Nina lengo, nataka nione, sina business nyingine. Sitaki kule Yesu anipe mikate, hapana. Sitaki nitembee nione miujiza natendaka, nataka nilione, nataka macho yangu shida niliyo nayo Yesu akutanane nayo leo.
Ndivyo kipofu Bartimayo, hilo ndilo jambo alishika moyoni, hilo ndilo jambo aling'ang'ania moyoni, akasema kwamba huu ni wakati ambao nimeupata na siwezi kuuachilia kamwe. Mukatae musikatae, nitapaza sauti. Munizuie musinizuie, nitapaza sauti. Aliendelea kulalamika, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema kwamba kumekuja hali imebadilika, mambo yamebadilika. Haijalishi watu walikucheka wakati ulikuwa na tatizo, haijalishi watu walikuzuia wakati ulitaka ufikie jambo, haijalishi wengine walisikia wivu wakati ulitaka kufanikiwa, lakini nina ujumbe kwako. Angalia wakati Yesu anasema mumuite, mambo yamebadilika. Wale waliomkataza walikuja wanamwambia sasa, acha nisome na wewe. Biblia inasema tukianzia mstari wa 49 ama 49 inasema Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Hebu kiangalia haya maneno ambayo wametumia yanatupatia kuwa na sura nyingine ya mambo. Wanakuja sasa, sio sauti tena ya ukali, sio sauti.